Wakati na tafakari imenijia sana sana kwa nguvu kuhusu mwanzo mpya. Nikashukuru Mungu, mtumishi wa Mungu ambaye ametuhudumia hapa, ye akaja na somo hilo hilo, kutembea katika mwanzo mpya. Sasa hili likanithibitishia kwamba of course nilijaribiwa kama binadamu. Actually nilimpigia simu mke wangu nikamwambia hivi, nibadilishe ujumbe nini bwana, mimi na ujumbe kuhusu mwanzo mpya. Sasa naona huko mmeanza kufundishwa mwanzo mpya. Akaniambia wewe bwacha, tulia na wewe. Kuna namna Yusto ananiambia na namuelewa. Ananiambia tulia wewe, acha kuhangaika. Mungu atakupa kwenye mwelekeo mwingine, lakini kwa neno hilo hilo. Na ni kweli nimekipa somo, kichwa cha somo kinasema mwanzo mpya. A new beginning. Mwanzo mpya. Mwanzo mpya. Nimeshasema leo tunasherehekea miaka 7 ya huduma. Na katika Biblia, okay, tumemaliza miaka 7, tunaingia mwaka wa 8. Sasa hivi leo ni kama rasmi tunamaliza miaka 7, maka tulishaianza hiyo miaka 7. Leo ndo tunakamilisha hiyo miaka 7. Hiyo tunayoanza kesho tunaanza mwaka wa 8. Sasa mimi nimeiona kwamba niione ni safari ya miaka 7 mingine. Kuna namna fulani sijui Mungu alifanya nini. Ukamilifu akimaliza miaka 7 alikuwa anaanza kitu fulani. Yaani hata majuma haya, wiki moja ina siku 7, alafu ukianza ya 8 unaanza ni juma jingine. Sasa nimetafakari sana mzunguko wa kuhusu miaka 7 7, siku 7 7, au na 7 na 8, hasa 7 na 8, lakini kajikita sana katika 8 kwa sababu ndio tunaiendea. Sasa namba 7 katika Biblia huwa inaonyesha utimilifu, fullness or completeness. Huwa ni namba ya ukamilifu. Sasa sitaizungumza sana hiyo namba ukamilifu. Kwa maneno tu mengine niseme tumekamilisha miaka 7 ambayo yale aliyoyafanya Mungu katika miaka hii 7, tuseme ametukamilisha. Sasa tunaingia season nyingine, majira mengine. Sasa namba 8 ambayo ndio tunaiendea mwaka wa 8 ni namba ambayo nimetafakari maandiko, nimesoma na makonkordensi na Biblia na namba 8, nikaitafuta sana namba 8, nikakuta jambo moja kubwa kwamba namba 8 huwa inaonyesha ni namba ya mianzo mipya. It's a number of new beginnings. Ni mwaka wa mianzo mipya. Huunganishwa, hii namba 8 inaunganishwa na siku zijazo mbele ambazo ni angavu, a bright future. Yaani inaunganishwa na jambo jipya linakwenda kutokea ambalo ni angavu, inaunganishwa na matumaini mapya, inaunganishwa na upeo mpya na maisha mapya kwa ujumla. Sasa na mimi Mungu amenipa neno la kinabii. Leo natoa neno la kinabii. Leo sifundishi. Mmezoea kunisikia nafundisha. Leo natoa prophetic message. Tunapoanza mwaka wa 8 wa huduma ya THM na kutangazia mwanzo wa majira mapya katika kila unalolifanya. I declare a new beginning in everything that you are doing, in everything that you have been doing. Na hapa naomba nieleweke, sio tu kwa wana THM. Unajua hata miaka 7 ilikuwa ikitokea, nitakupa maneno ya miaka 7. Ndani yake hiyo miaka 7 kuna watoto walikuwa wamezaliwa wengine jana yake. Lakini walikuwa wanaingia kwenye baraka hizo za kukamilisha miaka 7 na kuingia miaka 8. Kwa hiyo hata kama wewe hujakuwa na sisi miaka 7, ni mshirika hujawa na sisi miaka 7, lakini hata ulikuwa mshirika tu wa wiki moja. Mmesikia hapa tunashuhuda mtu mwaka jana tu ndo kajiunga. Lakini hiyo haijalishi, hili linakuhusu. Lakini kwa umaalum pia kwa wageni wetu, naomba mnisikilize pia. Unajua haya yote nimetafakari. Unapojiandaa kuhubiri, Unajua unakwenda kuhudumia watu wa namna mbalimbali. Mwingine anaweza akasema mimi najiondoa katika new beginning kwa sababu mimi sio sehemu ya THM. Maadamu unaisikia sauti hii leo, kweli kabisa katika lolote unalolifanya kulingana na yote nitakao kutabiria, na wewe kwako ukawe ni mwaka wa majira mapya katika mambo mengi ambayo unayafanya maishani. Na yoyote ambaye atasikia, yoyote anayesikia huu ujumbe kwake na ikapate kuwa ni mwaka wa majira. Maana hii neema ya sisi ya mwaka mpya au majira mapya ikawa neema ya kila mtu. Katika huduma yako ikapate kuwa ni majira mapya. Katika kiroho chako ikapate kuwa ni mwaka au ni majira ya mwanzo mpya. Katika biashara yako, katika kazi yako, katika ndoa. Nisikilize, wengine wana changamoto za ndoa, na kutabiria upya wa ndoa yako. Yaani tunapoanza kesho, nisikilize kwa makini tu nitakayokuwa nazungumza. Wengine masomo yamekuwa yanaleta shida, changamoto. Maadamu unaisikia sauti hii, hata kama nimezungumzia masomo, lakini katika jambo lolote ukawe na siku zijazo ambazo ni angavu. Yaani kwako hiyo mbele yako ikawa ni angavu, ukawe na tumaini jipya, ukawe na upeo mpya kwa jina la Yesu. Lakini oh haleluya, naitamkia mwanzo mpya huduma ya THM. Kwa hiyo hata kwa huduma yetu, oh, it's a year of new beginning. Naitabiria huduma hii. Na asante mzee Mwangonela kwa kutabiria makubwa na Mungu aliyokuonyesha. Lakini nashukuru Mungu, Mungu amenipitisha katika mambo mengi. Sasa nisikupotezee muda mrefu, lakini hiyo ilikuwa ni katika najiandaa, na nikaona kwa kweli this is a true message kwamba mwaka tunapoanza wa 8 ni mwaka ambao lazima tuwe na matarajio mapya na matumaini mapya na mwanzo mpya wenye upako mpya, wenye nguvu mpya, wenye kila aina ya upya katika kila eneo. Namba 8 katika Biblia. Nitakwenda kwa haraka. Namba 8 katika Biblia. Nimesema ni namba ambayo inazungumzia mwanzo mpya. It's a year of new beginnings. Sasa nina mambo matano ambayo nataka nikupitishe kwa haraka katika maandiko. Namba 8 katika Biblia, nimeipitia namba 8 nikashangaa vitu vingi, na nataka nikuambie leo nikushirikishe. Jambo la kwanza, naomba nipe Mwanzo sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Mwanzo 2 mstari wa kwanza hadi wa 3. Basi mbingu na nchi zikakamilika na jeshi lake lote. Yaani na mambo yote yaliyopo, mbingu na nchi vikakamilika. Hapa ilikuwa ni baada ya siku 7. Na siku ya 7 Mungu alimaliza kazi yake yote aliyoifanya, akastarehe siku ya 7, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya. Mungu akaibariki siku ya 7, akaitakasa, kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya. Sikiliza, katika Biblia mwanzo kabisa, sijui Mungu alikuwa anawaza nini, akaviumba vitu kwa siku 6. Alikuwa busy anaumba, na mwanadamu siku ya 6 ameumbwa. Nikuulize swali, alikuwa mwanadamu siku ya 6 ana uzoefu wote na Mungu zaidi tu ya kwamba ameumbwa? Siku ya 7 Mungu anapumzika. Unajua siku ya 8 kulitokea nini? Yaani siku ya 8 ilitokea hiki, ndio wanadamu ukaanza. Yaani Mungu akaanza kumtembelea. Ile unaambia Mungu akawa anamtembelea jioni. Yaani mchakato wa wanadamu ulianza siku ya 8. Baada ya siku 7, 7 inakamilisha mduara na ukamilifu katika uumbaji na kupumzika kwake.
Lakini siku ya 8 ndio wanadamu ukaanza. Oh, ngoja niwaambie kitu. Mungu akaniambia miaka 7 ya huduma yako nilikuwa bado naumba. Sasa mchakato halisi wa kuanza ni siku ya 8. Ni mwaka wa 8. Nikasema oh, haleluya, Mungu unataka kufanya nini? Akasema tazama nakwenda kufanya jambo jipya ambalo hata hujawahi kulifikiri. Nikasema ndio maana mwaka huu mimi sikuwa najua ni mwaka wa ukweli wakati napewa neno la mwaka huu nikasema ni mwaka wa kumiliki. Mwaka huu wazee mimi nimeutangaza ni mwaka wa kumiliki hazina zilizostirika. Yaani ambazo haziko kwenye upeo wa macho yetu lakini zinakwenda kutokea. Na huu ndio mwaka ambao Mungu anakwenda sikiliza, wanadamu halisi ulianza siku ya 8. Kwa hiyo hata kama ni kutenda dhambi angeanza siku ya 8. Siku 6 Mungu alikuwa busy anaumba, anatengeneza hiki, anaweka mambo sawa, anapanga vitu ili vikae katika mtazamo ambao utamfurahisha. Na siku 6 alivyomaliza akasema yote yamekuwa kama nilivyokusudia. Sasa leo siku ya 7 anapumzika, ila siku ya 8 wanaanza wanadamu. Kwa hiyo ushirika na wanadamu, kuanza kuwadai kama wanafanya vyema, walimuelewa, walimsikiliza, hawakumsikiliza, ni siku ya 8. Nikasema Mungu, unataka kusema nini na watu wako? Mungu anatangaza a new partnership na wewe, ushirika mpya. Biblia inasema Mungu aliendelea kuwatembelea kila siku jioni. Sasa kila siku jioni ilianza siku ya 7. Si alikuwa amepumzika? Ilianza siku ya 6, si ndio aliwaumba? Na maana kila siku jioni ilianza siku ya 8. Kwa hiyo mchakato wa Mungu kuja kuwa na fellowship na wanadamu siku ya 8. Na mimi nataka nikwambie hivi, Mungu kaniambia hivi, watangazie watu wangu kwamba sasa wanaingia katika muhula mpya, katika majira mapya ambayo fellowship mpya, ushirika mpya na wao ninakwenda kuanza. Sasa kama unalidaka lidake, nakwambia leo nakupa prophetic message kupitia maandiko, wala siko nje ya maandiko. Kwa hiyo this is the year unakwenda kuanza majira mapya, na wewe jipange na Mungu wako sasa. Kama Mungu katika cycle ya uumbaji, siku ya 8 ndipo ambapo alianza mchakato wa kuwa na fellowship naye na ushirika naye na kuendelea kusikia na yani hao wanadamu kinadamu wanalingalinga na kuanza kusema na wewe sijui na nini na hiki na hiki, Mungu angalia haya mambo yani na kuongea na Mungu. Oh Mungu wangu, sikiliza. Mungu akaongea na wewe kwa upya kuanzia kesho. Kama hujawahi kumsikia Mungu anaongea tweet, asante mwanangu. Unajua mimi vijana ukiwazungumza nao mzee Mosomola, kwa mangine nenda tu kwenye lugha zao, walinielewa vizuri sana. Naambia Mungu anatoa tweet. Wenyewe wanaelewa tweet, kuna Twitter kwenye mitandao. Yaani kuna ka message kakiingia tu chwani tweet. Sasa mimi nawaambia huwa kuna tweet za Mungu. Yaani Mungu anazungumza na watu. Sasa ni mwaka wa kupata tweet mpya. Oh, ni majira ya kupata tweet mpya. Na Mungu yale uliyokuwa unayakosea kosea, labda Bwana sikiliza, nimekutangazia mwaka mpya. Ni mwaka wa kufanya ushirika mpya na Mungu wako. Ni mwaka ambao sasa ukafurahie uumbaji wa Mungu. Ukafurahie yale Mungu aliyoyaandaa. Unajua katika hizi siku, na hata Mungu alivyomaliza alivyoumba wanadamu, akasema sikiliza, na kuumba lakini ukatawale. Ukaitawale dunia, ndege wa angani na wanyama wa baharini, ukatawale, have dominion. Ukapata kuwa na utawala na kutangazia mwaka mpya, majira mapya utawala. Sasa ku experience a new dimension, ku experience, kupata tena namna mafunuo na uwezo na nguvu na namna mpya ya utendaji wa Mungu katika maisha yako. Jambo la pili, naomba unipeleke kwenye Mambo ya Walawi 12. Mambo ya Walawi 12 mstari wa 3. Siku 8 mtoto atatahiriwa govi ya zuga lake. Siku ya 8. Siku ya 8. Nipeleke Luka 2 mstari wa 21. Luka 2 mstari wa 21. Hata ilipotimia siku 8 za kumtahiri, aliitwa jina lake Yesu, kama alivyoitwa na malaika Kabla hajachukuliwa mimba. Ninagundua kumbe hata Yesu jina lilikamilika siku ya 8. Yaani ule utabiri wa kwamba atazaliwa mtu anaitwa Yesu ni siku ya 8. Na hapa kulifanyika kitendo cha tohara. Ilikuwa ni agano la kale, nimekusomea mambo ya Walawi. Lakini hata Yesu anapokuja kuanzisha agano jipya anatahiriwa siku ya 8. Na hapo ndio jina lake Yesu linaanza kufanya kazi. Sikiliza. What is circumcision? Tohara ni nini? Tohara ilikuwa ni maagano ya Mungu na wanadamu. Ibrahimu alipewa maagano na Mungu. Akaambia agano hili litakuwa la milele, ni ishara ya agano kwamba mtoto wa kiume yoyote atatahiriwa. Wakati wa kina Ibrahimu wakaingia wakapigwa tohara, hata walikuwa ni watu wazima. Lakini katika kutengeneza order, katika kutengeneza mpango, utaratibu, kumbe Mungu akawaambia mtakuwa mkishazaa katoto ka kiume, ipite siku ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba, siku ya 8 nenda katahiri. Sasa madaktari niambieni, tohara kwa nini alikuwa anatahiriwa siku ya 8? Nyinyi mnatahiri siku ya ngapi? Sijui bwana, mimi mniambie. Haina. Lakini Mungu akaweka utaratibu wa tohara siku ya 8. Sikiliza, tohara ilikuwa ni alama ya maagano. Yesu wa maagano, wa agano jipya, siku ya 8 anatahiriwa na yeye. Na nataka nikwambie siku ya 8 inabeba mwanzo wa maagano mapya na Mungu. Na mimi ni kiu yangu, ni hamu yangu kwamba Mungu ajifunue kwa upya kwamba mimi ndiye Mungu wa maagano, nikuponyaye magonjwa, nitakaye kusaidia katika dhiki zako, utakuwa kwangu ni mtu wangu na mimi nitakuwa Mungu wako siku ya 8. Nasikiliza, majira mapya ya miaka 8 inayokuja, Mungu wa Israeli, miaka 7 inayokuja, tunaanza na mwezi mwaka wa 8, lakini kufikia miaka 14 ninaiona Mungu akiimarisha agano katika THM. Sina shaka na hilo. Ninajua kuzisikiliza tweet za Mungu. Wala usipate shida. Tweet za Mungu najua kuzisikiliza. Lakini na wewe unayenisikiliza, na kutabiria Mungu kujifunua kwako kwa upya kuwa Mungu wa maagano kwako. Na tohara, tafsiri ya kiroho, mnafahamu katika Galatia anasema ilikuwa ni tohara ya moyo. Sisi ambao tuko katika agano jipya ni kuwa na moyo safi. Sikiliza, kama kulikuwa na takataka katika maisha yako, this is the year. Huu ndio mwanzo, na kutangazia mwanzo mpya, maagano mapya na tohara mpya ya moyo wako, ili kwamba Mungu akafanyike kuwa halisi, Mungu wa maagano katika maisha yako. Namba tatu, naomba nipeleke katika kitabu cha Mambo ya Lawi 25, lakini hiyo utaisoma kwa wakati wako, Mambo ya Lawi 25, lakini Kumbukumbu 15. Naomba Kumbukumbu 15, nitaisoma mstari wa kwanza hadi wa 3, au tutakwenda mpaka wa 4. Lakini utasoma kwa faida yako, na kuomba utasoma pia na Mambo ya Walawi sura 25. Kumbukumbu 15. Kila miaka 7 mwisho wake fanya maachilio. Mwisho wa miaka 7 fanya maachilio. Haya, tuendelee. Na jinsi ya maachilio ni hii: kila mkopeshaji na akiacha alichomkopesha mwenzie, wala asimlipize mwenzie wala nduguye, kwa kuwa imepigwa mbiu ya maachilio ya Bwana. Haya, tuendelee. Waweza kumtoza mgeni, lakini kila auyacho kwa nduguyo mkono wako utamwachilia. Wale wenu wenye madeni na ndugu zenu. 4 mstari wa 4. Tuendelee mstari wa 4. Twende nafikiri mpaka mstari wa 5 hivi. Lakini hawatakuweko maskini kwenu, kwa kuwa Bwana Atakubarikia kweli katika nchi akupayo Bwana Mungu wako uimiliki iwe urithi wako, kwamba utaisikia tu kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako, uyatunze maagizo hayo yote nikuagizayo hivi leo kuyafanya. Mstari wa 6 na wa mwisho, kwani Bwana Mungu wako atakubarikia kama alivyokuahidi, nawe utakopesha mataifa wengi, lakini hutakopa tena, utayatawala mataifa mengi, usitawaliwe nao. Naomba nisikilize. Katika Israeli kulikuwa na tukio kila baada ya miaka 7. Torati ilikuwa inaamuru miaka 7, mwisho wa miaka 7 ulikuwa unaitwa mwaka wa maachilio, kwa maana mwaka wa kufuta madeni. Biblia za Kiswahili zingine zinasema mwaka wa kufuta madeni au kuachia madeni. Sasa lakini nikusamarizie tu, utasoma na ile mambo ya Walawi 25. Kulikuwa kunafanyika mambo haya makubwa. Kwanza, kuachilia madeni. Watu uliowakopesha ni mwaka ambao unaachilia. Mwezi mwaka wa 7 mwishoni, amesema mwishoni mwa mwaka, na leo ndio mwishoni mwa mwaka wa 7 wa THM. La kwanza, watu wanaachiliwa madeni. La pili, watumwa. Utaisoma yote sura ya 15. Kwa faida yako soma sura ya 15 yote. Cha pili kilichokuwa kinafanyika, watumwa walikuwa wanaachwa huru. Yaani mabwana walikuwa wanamiliki watumwa, ulikuwa ni mwaka wa kufunguliwa watumwa. Unasema mwaka wa 8 tunapoingia, you are free and free indeed. Yaani wewe hata kama ulikuja ukajileta ukajiuza, Biblia tena inatumia neno gumu kidogo. Hata kama mwanaume, utasoma hayo mistari mingine, hata mwanaume mwanamke amekuja akajiuza kwako akawa mtumwa. Mwaka wa 8 unapoanza achilia. Naambia, alafu kichekesho ilikuwa ni hiki, asiyekubali kuachiliwa, piga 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 nyundo, piga msumari wa moto, halafu huyo hatakuja kufunguliwa tena. Nikasema ala, sasa Mungu ulikuwa unafanya nini? Asema sikiliza, miaka 7, na baada kila miaka 7 Mungu Bwana alikuwa anafanya matukio ya ajabu. Na mimi kinabii sasa, kwa unabii Mungu akaniambia hivi, mwaka huu sasa usipate shida wewe kama una madeni utajua wenyewe na huyu mdeni wako. Na watu wanaona sana nataka kuwatabiria wafute madeni. Mungu mwenyewe anafuta madeni yote aliyokudai. Kwa maana ya kwamba makosa yote uliyoyafanya ni mwaka wa kukufuta na kukusamehe. Ichukue hiyo. Jipange upya. Sema Mungu, ni mwaka ambao Mungu anakuweka huru. Umeishi maisha ya utumwa katika eneo lolote. Huu ni mwaka au ni majira tunayoyaendea, Mungu anakwenda kukuweka huru na ukawe huru kweli kweli. Na Biblia inasema mtaifahamu kweli na hiyo kweli itaweka huru. Angalia mwisho alipomalizia. Anasema lakini kama ukitaka yawe sahihi utatii maagizo yangu. Kama uko tayari kuyatii maagizo ya Mungu na kutangazia tena, kwa maana ya kwamba it's a year of new beginning. Yale yote yaliyoharibika kule nyuma sahau. Forget about yaliyoharibika. Paulo anasema neno moja ninalolifanya, ninayasahau yote yaliyopita. Mungu, inawezekana kuna mambo mazuri yalifanyika, lakini Mungu anakupeleka kwenye dimension nyingine ya mazuri zaidi. Inawezekana kuna mambo ambayo yalikuwa hayaendi vizuri. Kuna mambo yalikuwa unaishi kama mtumwa, kama mtu mwenye madeni. Kuna Wakristo wanakuja na kuingia katika nyumba ya Mungu, wanaishi kama watu wenye madeni, kama watoto wenye madeni. Yaani wamefungwa fungwa tu. Yaani anafika kwenye ibada, anaingia na kutoka, yuko vile vile. Oh, Mungu wangu ni Mungu wa magano, ni Mungu wa kufuta madeni, ni Mungu wa kuanza mwanzo mpya, na ikawe kwako majira mapya. Yale masumbufu yote unayo experience katika ndoa, katika masomo, katika biashara, katika kazi, katika chochote, katika utumishi. Nataka nikwambie hivi, mwaka huu Mwezi huu tunauanza au mwaka huu tunauanza, mwaka wa 8 ambao unatangaza majira mapya ya miaka 7 nyingine. Mungu yuko tayari kuanza na wewe upya tena na kukuweka huru kwa upya na kukuweka huru na aweze kutimiza lile ambalo bado nimesema ni Mungu wa maagano alitimize kwako. Mmenielewa wapendwa? Mmenielewa? Haya. Mathayo sura 28 mstari wa kwanza. Nafikiri twende mpaka mstari wa 3 hivi. Mathayo 28. Hilo ni jambo la 4. Hata sabato ilipokwisha, sabato ni siku ya ngapi? Siku ya 7, eh? Mnaelewa? Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma. Siku ya kwanza ya juma maana yake ni siku ya 8. Mnanielewa? Sasa sikiliza kilichotokea. Hata sabato ilipokwisha ikapambazuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili walikwenda kulitazama kaburi. Oh. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni akaja akavingirisha lile jiwe akalikalia. Na sura yake ilikuwa kama umeme na mavazi yake meupe kama theluji. Tuendelee mpaka mstari wa 6 nafikiri. Na kwa kumwogopa wale walinzi wakatetemeka wakawa kama wafu. Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayuko hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njoni mpatazame mahali alipolazwa. Sikiliza watu wa Mungu, siku ya 8 ndio Mungu alitimiliza kazi ya Yesu msalabani. Mchakato wote aliokuwa nao miaka 3, anakwenda kufa sijui ile siku ya ngapi, Alhamisi jioni wanamkamata, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili, Jumapili asubuhi ndio anafufuka. Na kama Paulo anasema kama Yesu asingefufuka, kuhubiri kwetu kutakohubiri ni upuuzi tu mtupu fulani hivi, ni ujinga ujinga. Lakini kwa sababu yeye Yesu amefufuka, tuna ujasiri, na ujasiri ni huu: ametangaza mwaka mpya, ametangaza mwanzo mpya, mwanzo mpya wa Yesu. Yesu alifufuka siku ya 8. Hiyo mnaelewa? Siku ya 8 ya wiki. Yesu amefufuka siku ya 8. Inasema siku ya kwanza, lakini ndio siku ya 8. Kama unahesabu kwa siku, ilikuwa siku ya 8. Ndio Yesu anafufuka. Nikasema hivi, Mungu, ulikuwa una maana gani hizi 8? Kwa nini kila kitu hii 8 8? Hii why? What is happening? Akaniambia hivi, sikiliza, ukombozi wenu ulikamilika hasa na mkawa na confidence, ukawa na ujasiri. Hata wale walikuwa wamejificha wanaogopa, wakapata ujasiri mpya siku ya 8. Ni mwaka wa ujasiri mpya. Ni majira mapya ya ujasiri mpya. Ni majira ambayo Mungu aliyemleta Yesu na akafanyika akaingia kwenye kifo na kufufuka ile siku ya kwanza, na ambayo ndio alitangaza ukweli kwamba ni mwanzo wa agano jipya. Sikiliza, huyu Yesu ni mkombozi, ndio jina lake. Pamoja kwamba sasa ni mwokozi, inaweza ikakuletea shida. Ni mkombozi. Mkombozi ni kwamba yale aliyosema sasa imekwisha, japokuwa aliyasema ile siku yuko msalabani, lakini ukamilifu hasa siku alipofufuka. Na ndio Paulo anasema ujasiri tulionao, kama Yesu asingefufuka, sisi wa Kristo tungekuwa ndio watu hopeless katika dunia hii. Yaani watu wa kuchekwa, tumepotea. Ashukuriwe Mungu, Yesu akafufuka. Na alifufuka siku ya kwanza, na ambayo inasema sasa kufufuka kwa wale waliokufa, yeye akafa akafufuka, na akaniambia hivi, Mungu wako yale yote yaliyokufa natangaza ufufuo. Yote yaliyokufa katika maisha yako, kama Yesu alifufuka siku ya 8, basi na wewe majira hapa ya mwaka wa 8 ni mwaka ambao yale yote yaliyokufa katika maisha yako yakafanywa upya. It's a year of new revival. It's a year of resurrection. Ni majira ya kufufuliwa. Tunaenda katika kipindi cha kufufuliwa. Sikiliza, hata yale ambayo yamekwama kama THM. Oh, mwaka huu wanangu, mjipange. Mi baba yenu naona mwanzo mpya.
Hivi asante aliyetusomea nani? Aliyetusomea nani? Joel. Joel alitusomea nini? Isaya ngapi? 43 eh? Mstari wa ngapi? Hebu soma ile andiko. Isaya 43 mstari wa ngapi? Tazama nakwenda kufanya jambo jipya. Sikuwa nimepanga kulisema, lakini hebu nafikiri ndio ambao tulianza nalo. Tazama ninatenda neno jipya, sasa litachipuka. Je, hamtalijua sasa? Nitafanya njia hata jangwani na mito ya maji nyikani. Mstari wa 20. Wanyama wa kondeni wataniheshimu na mbweha pia. Oh wow. Kwa sababu nimewapa maji jangwani na mito nyikani ili kuwanywesha watu wangu, wateule wangu. Sikiliza, Mungu anakwenda kufanya jambo jipya katika maisha yako. Niamini tu hiki ambacho, hebu amini neno la Mungu, amini Mungu na manabii wake. Leo ninatoa prophetic message kwamba tunapokwenda kuingia majira mapya, ni majira ambavyo kila kitu kinakwenda kufufuliwa. Hata jangwani atatengeneza njia, hata jangwani ataweka maji. It's a year of new beginning. Ni mwaka ambao Mungu anakwenda kujifunua katika namna ya pekee. Na wewe jiandae tu kwenda na hili jambo. Hebu jiandae, kaa tu mkao wa kwenda na wevu hii. Na hili wimbi nenda nalo. Mungu yuko tayari kufanya. Kwa hiyo Mungu anakwenda kufufua yale yote yaliyokufa katika maisha yako. Jambo la mwisho. Jambo la mwisho, jambo la mwisho. Twende katika Matendo ya Mitume sura ya 2. Matendo ya Mitume sura ya 2 mstari wa kwanza hadi wa 4. Matendo ya Mitume. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste walikuweko mahali pamoja. Naomba niwaulize wasomaji wa Biblia, Pentekoste ilikuwa inatimia, ilikuwa ni siku ngapi baada ya Pasaka? Ni siku 50. Unajua 50 ni 7 mara 7, 49, alafu unaongeza 1. Kwa hiyo inakuwepo siku ya 8. Unanielewa? Alafu ni hiki kingine, daka hiyo tena. 7 mara 7, miaka 7 imepita. Kwa hiyo siku ya 8 ilikuwa ni mwaka wa 8 unaanza. Ni siku ya 8 katika wiki, lakini ni mwaka wa 8 baada ya miaka 7, amini ya miezi hiyo ni, tuna wiki, hizo ni wiki, hizo ni wiki. Zilikuwa ni wiki 7 zimepita, lakini inakwenda wiki ya 8. Siku ya 8 ya wiki ya 8. Roho Mtakatifu anaingia. Twende sasa, utanielewa Pentekoste ndio maana yake. Hata ilipotimia siku ya Pentekoste palikuwa na wote mahali pamoja. Kukaja ghafla toka mbinguni uvumi kama uvumi wa upepo na nguvu ukienda kasi, ukaijaza nyumba yote waliokuwa wameketi. Kukawatokea ndimi zilizogawanyika kama ndimi za moto uliowakalia kila mmoja wao. Sawa? Baada ya hilo wote wakajazwa Roho Mtakatifu, wakaanza kusema kwa lugha nyingine kama alivyowajalia kutamka. Huyu Roho Mtakatifu kikubwa alichokiahidi Yesu ni nini? Matendo 1 mstari wa 8. Twende Matendo 1 mstari wa 8. Oh wow. Mungu wa Israeli. Asante. Lakini mtapokea nguvu. Kuwepo kwa Roho Mtakatifu ni ishara ya nguvu. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Nanyi mtakuwa mashahidi wangu Mbeya, kisha mtakwenda Uyahudi karibu karibu Itezi, kisha Samaria, mtakwenda Dodoma, alafu mara ya mwisho mtakwenda kwenye nchi yote. Tutatembea kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Na hii ndio mwaka wa kujiandaa. Kama hujajazwa Roho Mtakatifu, jazwa. Mungu yuko tayari kuachilia Roho wake, nguvu ya Roho Mtakatifu, umwagiko. Kama ile ilivyokuwa siku ya Pentekoste, ilikuwa ni siku ya 8 baada ya majuma 7, lakini pia ilikuwa ndio inaanza juma la 8 baada ya yale majuma 7, na ndivyo akaamua kumleta Roho Mtakatifu. Ni mwaka ambao ni kipindi ambacho Yesu alikuwa anatangaza tena mwaka mwanzo mpya kwa kanisa. Roho Mtakatifu kuja. Huyu tunayejivuna wa Pentekoste, si, lakini siku hizi bwana watu wa Pentekoste tuna shida. Yaani kwa sababu jina letu linaitwa Pentekoste, mzee Mwasomola. Sasa sisi tuliamua, lakini najua Roho Mtakatifu mnamheshimu. Sasa Roho Mtakatifu analeta nguvu, nguvu hiyo inadondoka duniani majuma 7 baada ya Pasaka, baada ya kufufuka Yesu nimewambia. Alafu baadaye majuma 7 ile siku ya 8 sasa ya juma la mwisho, Roho Mtakatifu anakuja duniani. Mungu akaniambia ni majira ya Roho Mtakatifu tena. Kwa THM ni majira ya Roho Mtakatifu kwa mtu binafsi. Na nataka nikwambie kitu, amini nguvu za Roho Mtakatifu. Kama hujajazwa, unahitajika kujazwa. Lakini uwe na kiu ya kumtafuta Roho Mtakatifu, kwa sababu huo mwagiko wa Roho Mtakatifu unakwenda kusababisha mambo kutokea. Yote niliyosema mengine huko juu, kwanza mwanzo mpya, sijui ufufuo mpya, sijui nini, kiini cha yote, nguvu iliyokuwa nyuma yake ni Roho Mtakatifu. Na Roho Mtakatifu naye alikuja siku ya 8. Oh, siku ya 8, Mungu wangu, mwaka wa 8, mwaka wa 8, mwaka wa 8 ni mwaka wa maachilio, ni mwaka wa kutahiriwa, ni mwaka wa kupata ufufuo, ni mwaka wa kumwona Roho Mtakatifu kwa nguvu, ni mwaka wa kusamehewa madeni, ni mwaka ambao Mungu anakwenda kufanya jambo jipya. Nisikilize mwanangu, nisikilize mtu wa Mungu, nisikilize watu wote mnaonisikiliza, iko hivi. Piga picha ya mambo yote katika maisha yako. Huduma, afya, mali, sijui uchumi, yani chochote unacho, ndoa, mahusiano. Sikiliza, hata wewe ambaye unatamani kuolewa, majira haya ndio majira yako. Unanielewa? Ndio majira yako. Kwa hiyo chochote ambacho umekuwa ukikitamani, hata kama ukioni, ninaiconnect na neno la mwaka huu mpya wa kinabii kwamba ni mwaka wa hazina ambazo zimestirika. Unakwenda kumiliki vitu ambavyo hujawahi kuvifikiria. Yale mambo ambayo hayajawahi kutokea katika maisha yako yanakwenda kutokea. Wewe muamini Mungu kwamba ni wakati wa Mungu sasa kuachilia mambo mapya katika maisha ya THM, kuachilia mambo mapya katika maisha yako binafsi, na hili likawe kwako katika jina la Yesu. Kama mtumishi wa Mungu katika madhabahu hii, na Mungu amenipa hili neno, natamka kwako mwanzo mpya katika maeneo yote niliyotaja. Katika ndoa yako ikawa heri. Ndoa ambayo inaparaganyika ni mwaka wa kuinuliwa. Kama kuna jambo ambalo haliendi vizuri, kama mchumba amekuacha, unakwenda kupata mchumba mpya. Kama mmeo amekuwa akikusumbua, ndio mwaka wa Mungu tena kuamua kufanya upya. Kama kuna biashara ambayo imekuwa ikisumbua, nataka nikwambie wewe, chukua, hii ni majira mapya. Forget it, sikiliza. Wewe jitie nguvu kama Paulo anasema, nayachuchumia yaliyo mbele, ninasahau yote yaliyo nyuma, nachuchumia yaliyo mbele, ili nikapate kuona kufikia mede target, mahali ambapo Mungu amenikusudia nifike. Kihuduma, alikuwa anataja kihuduma, lakini katika jambo lolote ambalo unataka kulifikia, ni mwaka wa majira mapya. Mungu akubariki.